Yes, karibu sana kwenye mwendelezo wa tamthilia ya Huba kwa siku ya leo, siku ya Jumatano tarehe 16 mwezi wa 8 mwaka 2023. Na kama tulivyoona awamu iliyopita, tulimwona Devi alikuwa yuko klabu na akawa amelewa kinoma noma kutokana na stress alizonazo. Stress za nyaraka zile za ndoa kuweza kufojiwa, stress zikitokana asilimia kubwa na Kibibi. So mwisho wa siku of course ameweza kurudishwa nyumbani kwa mama yake na amerudishwa na Roy. Na mara baada ya kurudishwa nyumbani kwa mama yake, mama yake anauliza kwamba kwa nini umeamua kumleta huku na usimpeleke kwa hao wanawake zake ambao anakuaga nao siku nyingine. So mwisho wa siku mama yake anamwambia hayo ni mambo ya kipuuzi, lakini of course Devi anaongea akiwa kwenye namna ya ulevi vile vile, anamwambia upuuzi. Mwisho wa siku anamsogelea na pengine alikuwa anataka kuchukua action yoyote, lakini anajikuta akiangukia kwenye kochi na kulala pale pale. Anyway, tuende upande mwingine. Upande mwingine ni kuhusiana na of course kazi aliyopewa mfanyakazi nyumbani kwa Kibibi, na Kibibi anamuuliza kwamba kazi inaendaje, lakini yule mfanyakazi anamwambia kwamba ndo niko najipanga. Lakini of course Fabrizio anauliza nini kinaendelea, mnazungumzia nini? Na ndipo ambapo Kibibi anamwambia Fabrizio kwamba Yakubu na Monica wana mahusiano. Anampa hiyo taarifa Yakubu kwamba Monica, anampa taarifa Fabrizio kwamba Monica na Yakubu wako kwenye mahusiano. Anyway, nilikwambia pia kuhusiana na Fei kuna jambo anataka afanye mara baada ya wazazi wa Tima kuwa wamefika nyumbani kwa JB. And of course wazazi wamefika nyumbani kwa JB na wako mezani wanaendelea kupata dina, na wakati JB akiwa anahisi mambo yameisha na Tima naye akiwa anahisi hakuna lolote, ndipo ambapo jambo kubwa linakwenda kutokea siku ya leo. Jambo linatokea pale ambapo JB anamuuliza Tima, "Will you marry me?" Na Tima anamwambia yes of course. Lakini Nelly anasema no, anakataa. Na Fei anamwambia Nelly, tulia, risasi ya mwisho ninayo mimi mwenyewe. Na pale pale anamuita Happy. Kumbe Fei alikuwa amemficha Happy ndani ya nyumba. Anamwambia Happy, you are welcome. Na Happy anafika, anamuona JB akiwa amekaa amemkumbatia Tima na wakiwa kwenye namna ya mtu na mke wake au mtu na mpenzi wake. Ndipo ambapo Happy anashuhudia tukio hilo moja kwa moja, na JB anabaki mdomo wazi, anashangaa na kila mtu anakuwa surprised kwenye kile ambacho kimetokea. So nini ambacho kitaendelea zaidi? Endelea kufuatilia Tanganyika Online TV. Mimi naitwa Joseph Kipangula, unaweza kuniita KJo. Tufuate kwenye Facebook, Instagram na Twitter kwa jina la Tanganyika Online TV.
Kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali kitaifa, kimataifa, burudani na michezo kwa kusubscribe Tanganyika Online TV. Ukibonyeza neno subscribe, bonyeza alama ya kengele pembeni ili kupata kiashiria pale tu tunapokuwekea mapya kwenye chaneli yetu. Asante.